Okay, bwana mambo vipi mfuatiliaji wa GA Power TV? Ni time nyingine ambayo tunakutana kwa ajili ya kupata mastori pamoja na updates zote ambazo zinaendelea katika kila kona ya dunia. Kikubwa tu uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii iwe Instagram, Twitter au YouTube kwa jina hilo hilo la GA Power TV. Bwana leo niko na moja ya wasanii wa Afro East Flavor ambao nitakwenda kupiga naye story mbili tatu na tutakwenda kufahamu mawili matatu kutoka kwake kuhusu vitu tofauti tofauti ambavyo ulikuwa unapenda kukifahamu. Bwana mambo vipi?
Fresh mzima?
Fresh, harakati zinasemaje?
Ah, tunapambana tu mdogo mdogo.
Okay, ni sauti ya nani?
Alask Simba as usual.
Au Alask Simba as usual. Vipi ndugu yangu, Afro East Flavor inasemaje?
Ah, naona inasonga, sema tu kidogo hapo kimya sana muda huu.
Kwa nini unahisi wako kimya?
Je, unapotelea wapi hapo kimya?
Kwa nini unahisi wasanii wapo kimya?
Ah, kwa sababu ukichukua miaka ya nyuma huko iliyopita, watu walikuwa wamechangamsha sana na game ilikuwa haipoi, yani ilikuwa matukio matukio. Lakini kwa sasa hivi watu wapo kimya, yani utafikiri wamelala hivi, yani hakuna kazi zinazotoka za vishindo vikubwa.
Aya, sasa hao ni watu wapo kimya. Vipi Alask, yupo kimya au hayupo kimya?
Naweza nikasema nipo kimya na sipo kimya. Kwa sababu gani? Unajua kuna ule ukimya kusema tu kukaa kimya afu haufanyi kazi au upo kwenye mtandao. Na afu kuna ule ukimya kusema kwamba eti sipo kwenye mitandao na sifanyi kazi.
Okay.
Lakini kwa sababu mimi nipo ni vile tu tuseme, nasema kwamba nipo kimya kwa sababu sijaachia kazi yoyote ile mpya. Lakini nipo kwenye mitandao bado.
Okay. Na mwaka unaelekea kuisha, nini umetuandalia sasa kwa ajili ya kufunga mwaka?
Kwa sasa hivi nilikuwa naangalizia labda kuachia project mpya, lakini kuna vitu vinanibanabana tu kidogo kidogo.
Okay.
Yeah. Lakini Mungu akijalia na inawezekana nikaachia project kwa wiki hizi mbili zinazofuata hapa mbele.
Okay, Alask. Okay. Kwa unawaambia mashabiki zako wakae mkao wa kula kusubiria project ambayo inafuata hapo wiki mbili mbele.
Naam. Ikiwezekana yani.
Sawa, Alask, kuna suala ambalo mimi limekuwa likiniumiza kichwa kwa namna moja au nyingine, na nikasema mada hii inaweza ikawa ni mada ya mwezi mzima. Nitawatafuta wasanii tofauti tofauti, nitatafuta wadau wa muziki kuweza kuliongelea hili. Bila shaka utakuwa unafahamu kuhusu festivals ambazo zinaendelea duniani, si ndio? Na nilikuwa napenda kutolea mfano pia Wasafi Festival ambayo inaendelea Tanzania.
Yeah.
Na nikajiuliza kwamba changamoto iko wapi mpaka sijasikia festival yoyote ambayo imeandaliwa na wasanii wa Afro East Flavor, iwe ni recording label fulani wameandaa au ni msanii fulani ameandaa au ni wasanii wa Afro East wakajoin wakaandaa festival fulani. Nikapenda kufahamu uhalisia, nini ambacho kinakwamisha mpaka nyinyi wasanii wa Afro East Flavor mnashindwa kuandaa show ya pamoja?
Cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba unajua katika kundi kitu kikubwa kinachohitajika ni uaminifu, pia kukubaliana na maelewano mazuri. Nikija kwa wasanii wetu walioko huku, nikiwemo na mimi pia, hakunaga maelewano mazuri. Tuna yale maelewano ya kinafiki.
Okay.
Sasa hatuwezi tukakaa chini tukaanza kujadili kwamba tupange hivi tupange hivi. Hakutakuwa uaminifu, kwa sababu nakumbuka kipindi tunaanza kufungua hilo swala la Afro East Flavor, tulipanga kwamba eti tutoe kila mtu nani $100 ya huko ili tufanye hiyo festival, but kuna waliochanga wengine wakaanza kupromise vya uongo uongo hadi sijui ilishaga wapi.
Okay.
Unaona? Kwa ukija kuangalia hivyo kuna wengine hawakuwekaga. Yaani ni kwamba uaminifu ulikuwa ni mdogo. Kuaminiana kwao kulikuwa ni kudogo sana. Unaona? Na kingine hatuna ushirikiano. Hatuna ushirikiano. Kwenye kama kundi kama kundi, mkiwa na kundi lazima kuwe na ushirikiano. Mipango.
Sasa sisi ni kundi lakini ushirikiano hakuna. Yaani wanachokalia pale ni kiki, sijui tu boost, sijui tufanye nini, wao ni kuachia tu kazi, angalia kwamba tisho nazo pia zinapaka nini faida. No.
Okay.
Lakini ukija kuangalia kwamba unajua huku nako kuna maisha mengine sana. Na kusema kwamba kupanga hicho kitu ni wazo ambalo lipo lakini halijakamilika tu. Tukisema kwamba tuweke mguu chini na kila kitu, magondo yetu yote tuweke chini, tuchukue msimamo kusema kwamba tu perform, tufanye hiyo show, inawezekana. Kwa nini isiwezekane? Kila kitu kinawezekana hapa chini ya joto. Ni ile tu ushirikiano na kuelewana na kuaminiana tu ndo kukosekana kwetu.
Ah, okay. Sawa, kumbe ni mtu wa pili sasa naongea na wewe kuhusiana na hii issue ya festival, lakini tutazunguka kote, jibu linarudi pale pale, wasanii wa Afro East Flavor hamna umoja.
Yeah.
Maana nilipiga story tena na msanii mwingine siku za nyuma, alitoa majibu kama unaoniambia wewe kwamba hakuna umoja na mapuuza yamekuwa mengi, kwamba watu wana concentrate kwenye kiki, lakini umoja kufanya kitu cha pamoja hakipo.
Ndio akiipa. Kwa sababu can you imagine tu mnakuta msanii anatoa kazi, ni sisi tunatakiwa tusupport, yani sisi kwa sisi.
Yeah.
Wengine wanatukulia kwamba eti katoa yule simfahamu. Mwingine anatoa yule sijui simjui yule. Katoa kazi gani yule sijui.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tunaboana sisi kwa sisi tena, badala ya kusapotiana sisi kwa sisi tunabomoana sisi kwa sisi.
Yaani
Wasanii wa huku njaa hii.
badala ya kujengana kwamba hapa umekosea fanya hivi, ila ni kudongoana tu huko kwenye mitandao ya kijamii.
Tunapigana mawe kwa sisi. Mziki mgumu. Acha hewa.
Ah, okay. Nikuulize swali la kizushi wakati tunaelekea mwishoni.
Naam.
Hivi katika recording label za Afro East Flavor ipi ambayo wewe unaikubali?
Mimi nikisema kweli hakuna hata yoyote ile ambayo naonaga ina maana kwenye industry ya Afro Flavor.
Kwa nini?
Hiyo sijui ni ya bosi wako, sijui kama ni ya, sijui kama ndio ule mabriji, sitaki kuwataja majina yao. Sijui unaweka fungua lebo siku hizi, sijui kama ndio ya kwaya, kama ndio, so sielewelewi. Unaona wanafungua ma record label then hawajui namna gani ya kuzipeleka record label. Wao wenyewe hawajafika sehemu, wanataka nao wamiliki wasanii ili nao waonekane kwamba eti wana fedha. No, no, no. Tunadanganyana tu mwisho wa siku.
Okay.
Cha muhimu tu ni unajua katika kufungua lebo si jambo rahisi. Wewe jiulize kwa nini hawa wasanii waliopanda juu, akina sijui tukirudi TZ, akina Harmonize, sijui Rayvanny. So unaona wana wasanii no? Akina Alikiba na wasanii. Ndio tunawajua sisi, tunawafahamu. Lakini ukienda kabisa kiuhalisia, walio wengi wao hawajafika mahali ambako tuseme kwamba eti wakaridhika.
Yeah.
Tukisema kwamba eti WCB, tunaona vizuri ilivyo. Wanapanda huko wako juu, yani akitoa msanii anatoa msanii kweli, anaenda. Ndio inatakiwa hiyo lebo. Sasa wao hata hizo wasanii hizo, hata hizo level za hao wasanii walioko nani Konde Gang hawajafikia, au sijui kama wao walioko kwa Alikiba, sijui kwa Rayvanny hawajafikia hizo level, ndio nao wanataka sasa wachukue nani wafungue lebo zao. Make sense? Mwisho siku utaanguka tu.
Okay.
Angalia hiyo sijui kama ndio sijui ya nani iko wapi, imezima. Sisikii tena kuruhusu. Yaani sisi kama kuna wasanii wanaotoa kazi. Mwisho siku utasikia kwamba tulisambua group, kila mtu anakuwa kivyake.
Mambo yanakuwa hayaeleweki.
Wache masiara, wanafanya kazi tu. Fanya kazi. Wamelala sana, wamelala sana.
Okay. Sawa, hilo nahisi litakuwa limewafikia wale wanaomiliki kwa sasa na wale wenye ndoto za kumiliki hizo lebo kwamba
Na wasimiliki kabla hawajafikia level fulani. Wasubiri wafikie sehemu, wawe na jina. Tengeneza fan base before kufanya kitu cha kufungua lebo. Sasa unafungua lebo na hujaona fan base kubwa, haujaona watu wanaokufuatilia, haujaona, kwa sababu unajua mtu anapofungua lebo pia ni utagawa mashabiki wako. Ina maana kwamba mashabiki wako pia watamsupport nini ule msanii wako.
Sasa hujaona hata na hao ambao wanakusupport wewe. Uko hapo tu kuboost viewers. Sasa si ndio hivyo nakwambia. Unategemea sana nani na wale wasanii na mashabiki wa kuboost viewers nao wakamboost nani msanii wako. Tusidanganyane. Wafanye kazi tu, kama ni kusupport support, sio kwamba tu ndio ufungue record label. Support tu. Yeye akiinuka atakuinua na wewe.
Okay.
Sisi tuko hapa hivi miaka mingapi tuko naimba. Hadi kuna ndugu yangu mmoja alikufikia akasema kwamba eti, kwa ananiambia eti mwanangu muziki mgumu sana.
Kwamba hakuna yaani muda ni mrefu lakini hatuoni yani.
Hawaoni matunda.
Okay.
Hawaoni matunda. Mimi nikwambia ni mgumu, lakini unatakiwa uvumilie kwa sababu unajua kwenye muziki ili kutoka inatakiwa juhudi zako tu. Pambana, huwezi jua ni lini. Kwa sababu ukisema eti kuna wasanii wengi wanaimba vizuri. Wanaimba vizuri kabisa, wengi. No. Hadi leo hivi hawajawahi kuchomoka. Hata ile kutoa mguu nje hawajawahi kutoka. Unaona? Kwa kinachohitajika tu hapo ni juhudi na nguvu, na watu wanatakiwa waweke nguvu. Sio kufungua mara lebo, tunadanganyana tu.
Okay.
Tunadanganyana siku zote.
Sawa, naona ujumbe umefika na utawafikia wahusika. Wakati tunaelekea mwishoni, basi mashabiki wa Alask wakipenda kusikia neno kutoka kwako moja kwa moja ili na roho zao ziweze kupona.
Mimi ningeomba tu wawasapoti wasanii wa Afro East Flavor.
Yeah.
Wasituchoke, unaona. Si bado tupo mwanzo na ndio tunazidi kupambana, au tusapoti tu, wasiangalie kwamba eti sijui namjua huyo fulani tulikuwa tunasoma naye shule, tulikuwa tunatembea naye, alikuwa anaishi kwetu karibu na jirani yetu, sijui ni. Hamna cha hivyo. Support yao ndio umuhimu wetu kwetu.
Yeah. Okay.
Wakilala na sisi tunalala, lakini sisi wasanii wetu naomba wasilale kwa sababu ni wavivu wasanii.
Okay.
Watoe mangoma bana, na kama hawajiamini katika kufanya kazi zao, kwa sababu wanatoa ngoma, kwa sababu naona kuna wengine wanaanza kuboost ma viewers. Ndio hivyo.
Okay. Sawa. E bana, hayo ni ya kwake Alask Simba. Nimechukua pointi tatu za muhimu. Wasanii hawana umoja, lakini pia waache kuboost views, lakini pia waache uvivu. Huo ni ushauri wa kwake Alask Simba kwenda kwa wasanii wa Afro East Flavor. Lakini kwa upande wa fans amesema kwamba muweze kuwasupport wasanii wa Afro East Flavor bila kujali historia yako wewe na huyo msanii. Yani usimsapoti msanii kwa kuwa ni rafiki yako, usimsapoti kwa kuwa ni jirani yako au ndugu yako, ila msapoti kwa kuwa ni msanii wa Afro East Flavor. Hayo ni ya kwake Alask Simba, lakini kikubwa kama umeweza kunoti mpaka sasa ni kwamba wasanii wa Afro East Flavor hawana umoja, na kupitia hicho kitaweza kufanya kwamba mziki huu usiweze kuendelea zaidi ya pale ambapo mmeplani. Kwa hiyo ombi langu moja kwa wasanii wa Afro East Flavor, muweze kuwa na umoja ili muweze kupushiana nyinyi kwa nyinyi ili kuweza kufikia pale ambapo kila mmoja anatamani kufikia. Hii ni GA Power TV na mimi ni Shami the Voice Lady Blessed One, Queen of GA Power TV. Kwa sasa na sign out, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.